Soma katika jina la Yesu. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Hebu rudia.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari ni wa 7. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Twende Luka 14:25.
Luka
14:25.
14 mstari ni wa 25.
Unaweza soma mpaka 33.
Nitasoma katika jina la Yesu. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia? 29. Asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na taifa na ufalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? 32 inasema, na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. 33 Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Amen.
Bwana alibarikiwe.
Acha tusome andiko la mwisho ambayo ndio text yetu kabisa ya siku ya leo. Matthew 19:27. Ujumbe wetu wa siku ya leo utatoka hapo. But nimependa tu tusome wa Korintho na Luka kwa sababu kuna mambo nitayazungumzia kwa hivyo vitabu viwili ambavyo tumekwisha visoma. So
Mathayo 19:27. Ndipo Petro akamjibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Bwana alibariki andiko.
Amen. Makofi mazuri kwa ajili ya neno la Mungu. Amen. Kwa dakika hizi chache, yale ambayo tulijifundisha last week sina muda wa kuyarudia. Kwa hivyo tutaendelea tu. Last week bado tulijifundisha kuhusu mambo na witnessing, kuwa shahidi wa Mungu. Na bado nataka tukajifundishe hapo hapo tu kuhusu kuwa shahidi wa Mungu pia. Na Petro anatusaidia katika kuelewa jambo fulani kama shahidi wa Kristo. Topic yetu ni lile swali ambalo liliulizwa na Petro. Petro anamuuliza Yesu, tutapata nini? Tumeacha vyote tukakufuata wewe. Je, tutapata nini? Hicho ndio kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo. What will be there for us? Je, tutapata nini? Kazi ya kuwa shahidi wa Mungu si kazi rahisi. Inakujitolea kwa hali ya juu sana. Hivyo wewe na mimi pengine huenda nafika mahali unajiuliza, kujitolea huku kote nitapata nini? Kwa hivyo nitapata nini? What will be there for us? Ndio kichwa cha ujumbe wetu. Main text ni hiyo Matthew 19:17. Likiwa ni swali la Petro alilomuuliza Yesu.
Kuna kitu ambacho nilisikia Roho wa Mungu ananishuhudia sana, like for one full month. Nilikuwa nasikia kuhimizika, nasema mashahidi tusipofanya Bible study, nilisikia msukumo ya kwamba huenda tukaraise mashahidi ambao they are not strong enough kuconvince wale ambao hawajaokoka. Hata jana nilikuwa na mtizi mke wangu, namwambia wewe, najua umekaa kwa wokovu miaka mingi. Nikamtizi nikamwambia, Ashu, mimi sijaokoka, wewe ndio umeokoka. Hanieleze unamaanisha nini ukisema Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo tu, just explain to me. Ashu, umenihubiria nimeokoka, namwambia mwamini huyu Yesu mwana wa Mungu, hebu nielezee tu unamaanisha nini ukisema Yesu ni mwana wa Mungu? Did God have a family? Umeniombea baada ya kuokoka nikasikia ukitaja Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Mungu anawezaje kuwa baba tena akawa mwana? Hebu nieleze. Sijui apewe microphone atuelezee. Ama nieleze kwamba Jesus is the Son of God. Kama shahidi wa Mungu nieleze inamaanisha nini? Did God have a family? Sasa si Mungu ni wa utatu tu, ni Mungu Baba, Mungu Mwana. Kwa hivyo unawezaje kuwa baba kisha tena ukawa mwana? Unawezaje kujizaa? So hiyo kitu imenikujia kwa nguvu sana ya kwamba ni vizuri tuwe na Bible study. Hili neno tu kwa kulisoma huenda tusilielewe. Kuna mambo mengi ambayo yamejificha katika hii Biblia ambapo pasi na kujifundisha huenda tusiwe mashahidi waliokamilika. Unaweza ukawa shahidi kule nje ukakutana na maswali ambayo hata huenda wewe ukaenda kuanguka wokovu. Umeenda kuokoa lakini unaweza ukaanguka wokovu. Na issue ambayo niliona ni kwamba kuna mtu ambaye hajaokoka lakini kuna kitu tu kidogo tu, kipengele tu kidogo alikishikilia, ambapo akipata mtu ambaye anaweza akamtoa zile kwekwe zile, yale makombo yale, huenda akaokoka. Pengine kuna kaswali tu kadogo ambako ni mtu amweleze, maybe ni imani potofu aliipata, lakini pakikosa mtu kumweleza, huenda akakosa kuokoka. Mwingine akawa anauliza anasema, Yesu akamwambia Petro, wewe ni jiwe na juu yako nitalijenga kanisa langu. Wengine wanasema nyinyi Wakristo wacheni kutudanganya bwana. Dini yenu imejengwa katika misingi ya mwanadamu. Kanisa lenu limejengwa katika misingi ya mwanadamu. Na kama si hivyo basi nieleze. Utamweleza nini? Nikuuliza swali. Yesu anasema kanisa lake atalijenga juu ya Petro, maana Petro ni jiwe. Kama hii Biblia hujaisoma utashindwa kulijibu. Mwingine alikuwa anauliza tu mahali Yesu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako, anahubiri upendo. Hapo tuliposoma pia Yesu anasema kunifuata mimi ni lazima mchukie babako, mamako, ndugu zako. Kwa hivyo was Jesus double speaking? Sema wa Kristo mnatukanganya bwana, mnahubiri Kristo mwenyewe anahubiri upendo, anahubiri chuki at the same time. Kama si hivyo, hebu nieleze basi inamaanisha nini? Kwa hivyo nikaona endapo uongozi wa kanisa hili utaona vyema na watumishi wa Mungu wako mahali hapa, naomba tu, I don't know how they put it, kama wataikubali, I know watakuwa na formula, lakini we need to study this Bible. Kuwa na mashahidi wa Kristo ambao wameimarika zaidi, ni lazima tuwe na Bible study.
Msome hilo andiko, vitabu tuvijue. Hichi ni kitabu cha, is it a poetic book? Is it a prophetic book? Is it a book of law? Jinsi unavyoweza kuhubiri Zaburi sio jinsi hiyo hiyo unaweza ukahubiri Warumi. Watu wakajifundisha context iliyopo katika Biblia ili wakawe jasiri kutoka nje na kulihubiri neno la Mungu. Bila hivyo tutakuwa na mashahidi ambao wako very weak pale nje. Soma hiyo yote, Matendo, ujue kitabu cha Matendo kinakaa namna gani. Kitabu cha Matendo mara nyingi kinasimulia yale yaliyotendeka, na sio lazima yatendeke namna hiyo. Sio lazima uelewe jinsi unavyoweza kuhubiri kitabu cha unabii kilitumia symbolic images. Kuna vitabu vinaandikwa na figurative language, unavihubiri namna gani? There are books that were written in a poetic manner, namna ya kimashairi, utakihubiri namna gani? Context inapatikana namna gani katika Biblia? Ujue kila andiko jinsi lilivyoandikwa kwa yule msikilizaji wa kwanza, ile maana hilo andiko kwa ule msikilizaji wa kwanza, maana hiyo hiyo ndio inafaa iwe kwa msikilizaji wa saa hii. Andiko ambalo Petro aliandikia Korintho, maana yake linamaanisha maana hiyo hiyo hadi wakati wa leo. So kuna hiyo right interpretation na right application. Unaposoma Biblia utakuwa shahidi aliyeimarika, upate hiyo tafsiri iliyo katika Biblia. Neno liliandikiwa nani, wakati gani, akiwa wapi, kwa mazingira gani, kwa madhumuni gani. Unaweza ukapata the right interpretation na ukafanya the wrong application of the word. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikutishii, lakini naomba tu Mungu atusaidie to raise witnesses ambao they are strong enough, ambao wamestudy na wameijua neno la Mungu. Mambo ni mengi katika hii Biblia, hatuwezi mambo ni mengi. Soma mambo na evangelism, mambo na apologetics, hermeneutics, homiletics, hizo zote soma. Mungu amekujalia uongozi, soma. Pastoral leadership, soma, kuna vitu utavipata hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God. Wacha tuingie katika neno. Petro anamuuliza Yesu, nimebakisha dakika 20 na mimi wasipitishi, kwa hivyo naomba tuende pamoja. Petro anamuuliza Yesu, tutapata nini sisi kama wanafunzi wako, sisi kama mashahidi wa Injili, tutapata nini baada ya kuyaacha haya yote? Na kabla tufike hapo, nataka nikulete nyuma mambo mawili. Wewe kama shahidi ukajielewe ni mtu wa namna gani, uweza ulio ndani yako kama shahidi wa Kristo. Ndio maana tumesoma hiyo Wakorintho wa kwanza 12:7. Halafu tujifundishe kidogo yale magumu ambayo yanakusubiria wewe kama shahidi wa Kristo. Uweza, magumu yaliyo mbele yako, then kama shahidi unatazamia nini baada ya kufanya kazi hii yote? Mchana wa leo nimekuja kukutia moyo ya kwamba Wakorintho inatuambia kwamba kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa Lakini Roho wa Mungu kwa hiyo Wakorintho 12:7, kitu ambacho kinajitokeza ni kwamba the Holy Spirit of God has made no useless Christian. Hakuna Mkristo ambaye hana maana, na hii yote imesababishwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Jinsi unavyojitazama mchana wa leo, kuna kitu Mungu, kuna karama Mungu aliiweka ndani yako, na anatazamia wewe kama shahidi wa Mungu kaitumie. Roho Mtakatifu wa Mungu amefanya sisi sote tuwe wa maana kwa kila mmoja. Roho Mtakatifu wa Mungu amefanya hakuna mtu ambaye anaweza kusema yuko bora kuliko mwingine, kwa sababu karama niliyo nayo mimi sio ambayo ndugu yangu yuko nayo. Karama ambayo ndugu huyo yuko nayo sio karama ambayo mzee huyu yuko nayo. Roho Mtakatifu wa Mungu amegawanya karama kwa kila mmoja. Biblia inasema karama kwa kila mmoja, tena katika hali ya kufaidiana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo the point to take home ni kwamba there is no useless Christian.
Amen.
Hakuna Mkristo ambaye hafai. The Holy Spirit of God amesawazisha kila mmoja. Kila mmoja ni wa maana kwa sababu kila mmoja ana karama. Whether unaitumia ama huitumii, wewe jua kuna karama ambayo Mungu ameiwekeza katika maisha yako. Kanisa la Korintho lilikuwa ni kanisa ambalo limebarikiwa na karama za Mungu. Kama mnasema karama, kanisa la Korintho lilikuwa limebarikiwa. Kulikuwa na karama za kila aina. Lakini licha ya kuwa na karama za kila aina, kanisa la Korintho lilikuwa limegawanyika. Karama hizi badala ya kufaidisha kazi ya Mungu, lilisababisha kanisa la Korintho kugawanyika. Kuna wale ambao walitamani karama za wenzao kushinda zao. Kuna wale ambao wakiangalia zile karama ambazo zinaonekana, pengine mtu anahubiri, hiyo ni karama hiyo. Yeye ambaye pengine anafanya zile karama tu za chini ya maji, alihisi kana kwamba amedharauliwa. Wale wenye karama ambazo zinaonekana walihisi wako juu kushinda wengine. Ndipo sasa Paulo anaandika hichi kitabu cha Wakorintho, anaandika waraka huu kwa Wakorintho kwa sababu kuna kitu Paulo alikuwa anataka kibadilishe. Hatari ilikuwa imeingia katika kanisa la Korintho. Kwa hivyo Paulo anaandika Wakorintho 12 kubadilisha hiyo hali, maana kanisa la Mungu linaenda kuvunjika. Mwenye karama hii anajiona yuko bora kuliko mwenye karama ile. Kanisa la Korintho lilikuwa limefika mahali linageuza madhabahu to be a stage. Badala ya madhabahu hiyo mwili wa Kristo walikuwa wamegeuza kama stage. Stage ya kuonyesha kwamba mimi am superior than you. Kila mtu anayepanda kwa madhabahu anamuonyesha mwenzake kwamba mimi karama yangu ni ya juu kuliko wewe. Na hili jaribio la kugeuza altar to be a stage bado lina exist hata kwa makanisa ya siku ya leo. Wakristo wengine wanaamini ya kwamba it's only the preacher who matters. Wengine wanadhania kwamba aliye na microphone ndio bora kuliko mimi. Mwingine anaweza dhania aliye na title ama public influence yuko bora kuliko mimi. Na unapata wale watumishi na mashahidi ambao wako kimya kimya, most of them wanakuwa overlooked. Lakini Paulo akiwaandikia Wakorintho, anawaandikia Wakorintho kwa sababu gani? Anajaribu kuwaonyesha ya kwamba kanisa halikuundwa liongozwe na mtu mmoja.
The church is not a one man show. Wewe mwenye kuhubiri huwezi ingia. Yule ambaye pengine unahisi hakuna kitu anafanya. Pengine hata ukiwa madhabahuni, nguvu ambazo Mungu ameziachilia ndani yako ni kwa sababu ya yule mama ambaye anaomba kimya kimya pale nyuma. Bwana asifiwe. Mimi najua mhubiri fulani ambaye akienda crusade, kuna church tayari imechukua 21 days za kufunga na kuomba. I don't know what they do. Pindi maybe inaweza kuwa mhubiri anahubiri Rwanda au Uganda, lakini back in the church unapata kwamba the moment yule mhubiri anasimama katika madhabahu ya ile crusade, the whole church huku nyuma linaomba. Hata yale mahubiri hawatayafuatilia, wataangalia baadaye kwa mtandao, na wataomba from the moment yule mtumishi atasimama kwenye ile madhabahu mpaka wakati atakaposhuka kwenye ile madhabahu. Hivyo mhubiri anaweza kuwa yuko pale mahali anahubiri kabisa, nguvu za Mungu zinatenda kazi, kipawa chake kinaonekana na wale ambao anawahubiria. Lakini kuna mama hapa ambaye kipawa chake ni cha kimya kimya, lakini anakuombea. Ndio maana wewe unafaulu katika mission yako. There is no useless Christian because of the Holy Spirit of God. Kwa hivyo usijidharau. Praise and worship team inaweza kuwa inafanya bora kwa sababu yako. Watu wanaweza kuwa wanafunguliwa kwa sababu yako. Waweza kuwa tu wewe unafanya usafi. Waweza kuwa pengine wewe ni intercessor. Waweza kuwa wewe ni mama, kazi yako ni kutembelea tu kimya kimya wale walio wagonjwa hospitalini na manyumbani kwao. Kipawa chako huenda sisi tusikishuhudie kanisani, lakini kinafaa sana katika injili hii. Kiko kimya kimya, lakini kikinyamazika mambo yataharibika. Kwa hivyo wewe ni wa maana sana. Na Wakorintho inatufundisha kwamba sote ni mwili mmoja, tunafaidiana sote kwa ajili ya kumjenga huu mwili wa Kristo. Na Paulo anaenda deeper, anatuambia kwamba vipawa hivi sio silaha ama vyombo wa kujiimarisha ama kujizolea sifa wenyewe, ya kwamba karama hizi si za kujizolea sifa. Pengine kuna karama fulani Bwana ameachilia ndani yako, sio ya kujizolea sifa. Karama hizi ni kwa ajili ya kuleta utukufu na kuwatumikia wengine. Na ndio maana jicho haliwezi likasema kwamba mimi ni bora kuliko mkono. Mkono hauwezi ukashindana na mguu, kwa sababu if one member suffers, the whole body suffers. Na if one member is honored, the whole body rejoices. Bwana asifiwe. Huyo mwenye karama ambao pengine haionekana anadharauliwa, akiumia ndio mwili mzima wa Kristo nao unaumia, na anapoheshimishwa mwili wote wa Kristo hujaa furaha. Muda wangu unaenda, nitaruka vitu vingi because I have 10 minutes. Utajiongezea kwa kusoma Biblia. Hope umejifahamu kama witness, the potential that you have. Gharama gani inayokusubiria kama shahidi wa Kristo? Umati ulikuwa unamfuata Kristo ukishangilia, applause, very excited, unamfuata Kristo Lakini katikati ya safari Yesu akageukia ule umati akawabwagia jambo ambalo lilibatilisha ile furaha yao. Yesu anawaambia kwamba yeyote anayetaka kuja kwangu lazima amchukie baba yake, mama yake, ndugu zake, mke, mume, watoto, na ajikane, ajitwike msalaba wake anifuate mimi. Ile furaha ambayo ilikuwa na ule umati yote ikakatika at once. Je, Yesu anamaanisha nini? Hii ni message ambayo haiwezi ikashabikiwa, kwa sababu neno la aina hili ni lile ambalo linawatenga wale ambao wamekuja kujionea na wale ambao wako committed. So ikawa ni neno kwenye ule umati ambayo lilikatiza ile furaha yao, kwa sababu kuna wengine walimfuata Yesu, they were just curious, just curious. And you have those who were committed. Hii statement inawatenganisha sasa hao wawili. Na Luka hiyo 14:25 inatufundisha kwamba kufuata Kristo kunahitaji total commitment. Total commitment. Wewe kama shahidi umeamua kuwa shahidi wa Mungu, ni lazima ujitolee kwa namna yote ile unaostahili kujitolea. Yesu anamaanisha nini anaposema ni lazima uchukie familia yako, ubebe msalaba, ujikane na unifuate mimi? Yesu alikuwa hahubiri chuki, hakuwa anahubiri chuki, lakini Yesu alikuwa anasema ule upendo wako na kule kujitolea kwako kwa familia yako, kwa wewe mwenyewe, kwa mali zako, hakufai kupite ule upendo na kule kujitolea kwako kwake yeye. That is what Jesus meant. Ya kwamba ule kule kujitolea uliko nako kwa familia yako, kwa wewe mwenyewe, na ule upendo ambao uko nao kwa mali zako, inafaa usifikie ule upendo na kule kujitolea ambao uko nao kwa huyo Yesu Kristo. Ukilifuata Kiebrania ndio utaipata maana yake vizuri. Hivyo Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha ule upendo wako wewe kwake na upendo wako wewe kwa jamaa zako na mali zako, unapolinganishwa ule upendo wako wewe kwake, yaani ule upendo wako wewe kwa zile mali zako na jamii yako, uonekane ni kana kwamba ni chuki. Bwana asifiwe. Yaani unampenda Yesu na unapenda pia familia yako, lakini pakitokea mtu akilinganisha ule upendo ulionao kwa familia yako na kwa Yesu, ule upendo wako kwa familia yako unaonekana ni kana kwamba ni chuki, maana ule upendo wako kwa Yesu umezidi kuzidi na kuzidi. That was the meaning of hatred, of hating your own family. Ya kwamba ule upendo kwa Kristo huo umezidi kiwango cha kwamba mtu akiutazama na ule upendo wako kwa mali zako na familia yako, ule upendo mwingine unaonekana it looks like a hatred in comparison. Kumfuata Yesu ama kuwa shahidi wa Kristo kuna gharama. Ndio maana Yesu anasema ni lazima umejitolea kikamilifu. Ndiyo unapenda mali zako, lakini mpende yeye zaidi. Unapompenda yeye zaidi, kuna mambo extraordinary ama miles utaenda. Bwana asifiwe. Ya kwamba ukajikane na ukajitwika msalaba, gharama iliyopo kwa shahidi wa Kristo. Ukienda kwa Warumi, msalaba tayari ilikuwa ni ishara ya kukataliwa, ilikuwa ni ishara ya mateso, ilikuwa hata ni ishara ya kuuawa. Ulikuwa ukisikia neno msalaba kuliko Warumi, hiyo inamaanisha hiyo njia unayoipitia, that road is full of rejection, Anasema tuangalie gharama. Hata mjenzi kabla ajenge anaangalia gharama, asije akajenga akakwamia njiani watu wakamchekelea. Kama mfalme aendapo vitani, lazima aangalie hivi vita nitavishinda ama sitavishinda. Mimi niko na wanajeshi 10,000 kama Biblia inavyosema, na yule mfalme mwingine ana majeshi 20,000. Je, nitaweza kupigana naye? Kama sitaweza, niitishe amani kabla ya vita kuanza. Unataka kuwa shahidi? Yesu anatuadvise, angalia gharama kwanza ya kuwa shahidi wa Kristo. Kuwa shahidi kuna gharama ambayo inaweza cost even your life. Kuwa shahidi wa Kristo kuna mateso ya kila aina. Kuna rejection, you can even be rejected by your own family. Je, uko tayari? Uko tayari kubeba mzigo wa msalaba? Ona kama kanisani, one of the mistakes ambayo makanisa mengi yanafanya, hasa ikifikia wakati wa kuchaguana, maybe tumweke hapa awe mwangalizi wa hii, awe mwangalizi wa hii, awe mwangalizi wa hii. One of the worst mistakes makanisa mengi yanafanya ni ile akiona mtu labda huyu Lumumba anarauka sana, ama mama fulani anarauka, anafanya hiki, yuko on time, he's there every time, yuko pale. Kwa hivyo tunamuona huyu ni bora, anaweza akawa msimamizi wa idara ama wa jambo fulani. Kitu ambacho watu wengi wa makosa mengi ambayo watu wengi wanayafanya ni kwamba wanakosa kuangalia, is this person really capable of carrying the spiritual responsibility? The zeal for God na spiritual responsibility ni mambo ambayo yanakaa kuoana, lakini ni mambo mawili tofauti. Unaweza kuwa kweli unampenda Mungu, lakini majukumu ya kiroho huwezi kuyabeba. Tunaweza sema acha tumpatie Lumumba cheo fulani kwa sababu anaonekana anampenda Mungu. Hiyo sio tikiti bana. Kumpenda Mungu na kubeba majukumu ya kiroho ni vitu viwili tofauti, ndio vinakaa viko the same. Bwana asifiwe. Sikutishii, lakini nakwambia ukweli. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo angalia ile gharama iliyopo ya kuwa shahidi wa Kristo, unaiweza ama je utajitumbukiza tu kisha baadaye utoke, watu wabaki kukuchekelea? Kwa sababu kumfuata Kristo ama kuwa shahidi wa Kristo, it will test your priorities, it interrupt your comfort, it challenge your loyalties, kwa sababu ina demand all, all, all from you. Hauwezi ukamfuata Kristo mkono mmoja umeshikilia silaha na mkono mwingine umeshikilia mali zako, kwa sababu msalaba jinsi unavyouona ulivyo, mikono iko namna hii, una surrender daily. In other words, msalaba hauna zile zinaitwa armrest, kama kile kiti cha Shemashi George tofauti na kile cha Jofu, unaweza ukakaa ukaweka mikono. Basi msalaba hauna mahali pa kuwekelea mikono, mikono inakuwa hivi, haina. The cross doesn't have an armrest. Mikono hakuna mahali pa kupumzisha mikono, mikono inakuwa namna hii 24 hours ama 24/7. Are you ready for that? Kumfuata Yesu is not a fashion statement. Sio swaga tu swaga kwa mimi nafuata Yesu. Kumfuata Yesu is not a fashion statement. Following Christ is a funeral procession. Kumfuata Yesu ama kuwa shahidi wa Yesu inamaanisha wewe utakuwa na mazishi kila siku, uko tayari kuzika.
Hesabu gharama. Are you ready for that? Kila hatua katika kufuata Kristo inamaanisha you are dying for something. You are dying for something that once defined you. Kitu ambacho kilikuwa kinakutambulisha wewe ni nani, ambacho kilikuwa kileta utukufu mbele za Mungu, unakizika kila siku, unazika tu. Lakini nataka nikutie moyo mchana wa leo ya kwamba kuwa shahidi wa Kristo gharama yake ni ya juu, lakini thawabu yake iko juu zaidi. Bwana asifiwe.
Amen.
Gharama yake ni ya juu, lakini thawabu yake ni ya juu zaidi. Ya kwamba wakati unapoachilia kile ambacho ulikipenda zaidi kwa ajili ya Bwana, basi utampata huyo ambaye alikupenda wewe wa kwanza. Ya kwamba unaposarenda mipango yako, Mungu ataachilia kusudi lake katika maisha yako. Unataka kuwa shahidi aliyeimarika ambaye anamtumikia Mungu kwa nguvu zaidi, ni lazima uachane na mipango yako, ndiposa Mungu akaachilia kusudi lake juu ya maisha yako. Dangu watu wameisha, pengine mkinipata kama dakika 5 nikimalizia hiyo text yetu ya siku ya leo. Hivyo Petro anamuuliza Yesu, tutapata nini baada ya haya yote? Na swali hili la Petro linakuja kwa sababu gani? Petro alimwona yule kijana mdogo tajiri aliyekuwa amemuuliza Yesu, nifanye nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Akaambiwa auze mali zake zote awape maskini amfuate. Yule kijana akaona ugumu, akaenda zake kama amehuzunika. Hiyo kuuza mali zako zote haimaanishi you sell everything that you have. No, inamaanisha unampatia Mungu the first priority over your possessions. Mungu unamweka mbele juu ya mali zako. Kwa hivyo hapo Yesu hakumaanisha akauza ganyie watu. No, that was the meaning. Unamweka Mungu mbele, God becomes your priority. Unamweka mbele ya mali zako. Yule kijana, lile neno la Yesu likamhuzunisha na akaamua kwenda zake. Kile kitendo wanafunzi wa Yesu wakakishuhudia. Petro akauliza, kile kitendo pia kinampatia Petro morali ama motisha wa kumuuliza Yesu hilo swali, ya kwamba huyu kijana ameona ugumu wa kuachana na mali zake akufuate wewe, lakini sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Ya kwamba tumeacha kazi zetu, tumeacha mashua zetu na nyavu zetu, tumeacha ile kazi ambayo ilikuwa inatupatia riziki ni kwa ajili yako, ili tukawa wanafunzi na mashahidi wako. Je, tutapata nini? Nimuuliza Mama Menza aliniambia kitu sitawaambia, lakini baada ya ibada tuwe muulize gharama ya kuwa shahidi wa Kristo. Wakati mwingine unapitia hasara, wakati mwingine unapitia maamuzi magumu. Hayo yote ni kwa ajili ya kuwa mwanafunzi na shahidi wa Kristo. Inaweza kuwa mchana wa leo labda umevunjika moyo, unaniambia Lumumba anasema nini? Mimi nimejitolea miaka 20 iliyopita, sioni mabadiliko, nitapata nini baada ya haya yote? Nimefanya maamuzi yaliyo magumu, nimetumia muda wangu na wakati wangu kwa ajili ya injili hii, nitapata nini? Pengine hata ulikuwa unaanza kufifia moyoni mwako, ulikuwa unaanza kupoteza morale katika injili hii. Kama wanja sasa ingekuwa umetengeneza 1000. Bwana asifiwe.
Kama kuna mama mboga, si ungekuwa umeuza angalau 500 shilling kufikia sasa. Lakini ni kwa sababu gani uko mahali hapa mchana wa leo? Umeacha shughuli zako. So pengine unajiuliza nitapata nini? Nimeacha shughuli zangu, ni kwa ajili ya Bwana, nitapata nini? Na hili swali la Petro halikuwa ni swali la tamaa. It was just a honest question. Halikuwa swali la mtu ambaye anakosa imani. It was not a faithless question. It was not a greedy question, but it was just a honest question. Na Petro anauliza kwa niaba ya lile kundi la wanafunzi. Na hivyo hivyo Petro anauliza kwa niaba yetu mchana wa leo. Hata mimi na wewe tunajiuliza tutapata nini baada ya haya yote? Pesa ambayo ungesomesha nayo mtoto wako shule nzuri, umeleta hapo ukanunua vyombo. Pengine huoni mabadiliko. Unajiuliza mchana wa leo, Mungu, nitapata nini baada ya kutenda haya yote? Lakini swali la Petro si swali la tamaa. Linatuonyesha kwamba ni mtu ambaye ashaamini. Kwa hivyo anauliza gharama ya utiifu, the cost of obedience. Kwa sababu angelikuwa na tamaa, angebageni na Yesu wakati Yesu alipokuwa anamwita. Lakini yeye alitii. Hivyo basi hili swali unapolichunguza, he is just asking the cost of obedience. Nimekutii nikakufuata wewe, nimekubali kuwa shahidi wako. So he is just asking the cost of obedience. Petro akiangalia barabara iliyotoka imefungika. Barabara anayoiendea is not clear. Ameacha kazi aliyokuwa akiifanya. Huu uamuzi wa kufuata Kristo, hiyo barabara anayoiangalia kule mbele, anaona haiko clear. Hivyo anampelekea kumuuliza Yesu, nitapata nini? Lakini Yesu anamwambia, Yesu anampromise viti vya enzi, thrones. Anampromise urejesho. Anampromise thawabu ya kwamba kwa haya yote unayoyatenda, muda wangu umeisha kabisa, inabidi niruke kila kitu, ya kwamba kwa haya yote unayoyatenda ni kwamba kuna thawabu iko mbele yako. Nikimalizia ya kwamba kuna urejeshi. Wale wote, hiyo ukisoma hiyo kitabu cha Matthew 19:27 to 30, ya kwamba yale yote hakika uliyoyapoteza kwa ajili yangu unaenda kulipwa, you will be rewarded 100 times. Ya kwamba yote utaenda kurejeshewa mara 100. Ya kwamba pale mahali mimi nitakapokaa baada mambo haya yote kuisha, hiyo ni mambo ya eschatology, ule ulimwengu wa pili. Ya kwamba pale mahali nitakapokaa mimi, ninyi mtakaa enzini pangu mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli. Ya kwamba ninakutia moyo mchana wa leo kwamba Yesu ametuahidi kukaa enzini pake tukiyahukumu makabila 12 ya Israeli. Ya kwamba kila kitu ambacho umejitoa kwa ajili ya Injili na kama shahidi wa Mungu hakitaenda bure. Bwana asifiwe. Juhudi zako kama shahidi wa Kristo hazitaenda bure. Juhudi hizi zitalipwa na Mungu, ya kwamba utarejeshewa. Pengine kuwa shahidi ilibidi uchukue maamuzi magumu, maamuzi ambayo pengine yalikukosesha furaha, maamuzi ambayo pengine yalikusababishia wewe kutumia mali zako nyingi, maamuzi ambayo pengine yalipelekea wewe kuchukiwa na familia yako, maamuzi ambayo pengine yalipelekea wewe biashara yako ikaharibika, maamuzi ambayo pengine yalipelekea wewe watoto wako hawakusoma kwenye shule za gari, maamuzi ambayo Lakini Yesu anasema ya kwamba kila kitu kitalipwa. Na Yesu anabadilisha dhamira ya wanafunzi wake ya kwamba malipo haya msiyafikirie tu kama malipo ya ulimwengu huu, lakini malipo haya ambayo Yesu aliahidi ya restoration, reward na thrones, unapata kwamba there are more of spiritual blessings, ya kwamba baraka hizi zinahusisha sana baraka za kiroho, ni baraka hasa za ule ulimwengu wa pili, ya kwamba atakapoketi yeye nasi tutakaa enzini pa Mungu, ya kwamba hii furaha ambayo mimi tulikosa kwa ajili ya kujitoa kwa kazi yake tutaipata huko mbinguni, ya kwamba kuna thawabu Mungu ametuwekea, na zaidi ya yote anasema tutalipwa. Kuna uzima wa milele ambao umeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Na je, ni kitu gani hicho kipitacho uzima wa milele? Ni gari. Baraka za ulimwengu huu zina fade. Baraka za ulimwengu huu zinaisha, lakini baraka za kiroho ni za milele. Kwa hivyo Yesu anatuahidi baraka za milele, anatuahidi uzima wa milele, anatuahidi kukaa enzini pake, anatuahidi urejesho. Pengine ulipoteza amani na furaha kwa ajili ya kumtumikia Kristo, maybe uliteswa kiwango kikubwa, lakini amani hiyo na furaha hiyo Bwana anaenda kuirejesha. Ni kipi kipitacho hicho? Acha niachie hapo, acha niachie hapo, siwezi maliza kuhubiri kwa kuisha.